Mtanisamehe.
Vizuri kabisa yani. Kenya ni Kiswahili, Tanzania ni Kiswahili, tunawaeleweni vizuri sana. In fact wabongo wengine wanakopi hadi mnavyozungumza. Kwa hiyo ondoa shaka. Karibu.
Shukran. So yangu ni kusema tu ya kwamba kitu moja tunafaa kuelewa kwanza ni Wakenya tukipiga kura, si upiga kura yule mtu anajulikana sana. Ni nani ana controversy mingi, ni nani ako na kesi mingi, ni nani amefanya. Hatupigiagi wale watu wazuri kura, tunapigiaga wale wabaya. Lazima uelewe kitu ya kwanza. Kitu ya pili, IEBC kwa kizungu independent, kwa Kiswahili huru. Pale hakuna uhuru kwa sababu nasema DNA moja yetu ya Kenya ni tribalism. We hatutai go away from tribalism. So the closer your tribe is to a political person, chances are huyo ndo mtu mtali naye, ama the chances are urafiki ile uko nayo. Unajua IEBC, wale commissioner wa IEBC walichaguliwa na wale wanne walichaguliwa na rais, alafu wale wengine inasemekana ya kwamba walinunuliwa na pesa. So pale either uko na pesa ama uko na uhusiano, na uhusiano inakuja via urafiki ama inakuja via tribalism. Kama tunajua yule dada yule alikuwa assistant wa Chebukati, alikuwa PA wa Joho. Joho alikuwa governor ule anatoka wa Mombasa, naye Joho tunajua ni right hand man wa baba. So unaona hiyo uhusiano, hiyo relationship, na hiyo ndio shida ya Kenya. Kama haujui mtu hautapenya hivyo na vile, kama huna pesa ama unajua mtu. So hatuwezi go away from that. So IEBC is not independent, and because of that I don't think zitakuwa free and fair the elections. It's a case of who did Kenyans vote for, and we know voting patterns in Kenya when it comes to presidency, ya kwamba tunachaguaga ule mtu hayuko straight, ako na manjia mingi, huyo ndo tunachagua, na IEBC si independent. So kwa sasa hiyo ndio naweza sema.
Asante sana. Na labda okay, Macho, karibu Macho.
Nilikuwa nataka nimuulize jambo moja. Maanake tumepata mtu ambaye anatoka katika source. Ni kweli kwamba IEBC kwa mtazamo wa Kenya ni kwamba haiko pamoja na haiko huru, lakini katika sheria inasemekana au inatajwa kama tume huru. Na katika hilo wamegundua muda gani kwamba sasa hii tume sasa imepoteza uhuru wake, au wamegundua baada ya kupatikana kwa matokeo ambayo labda walio wengi wakawa wanahisi hayako upande wao? Sijui kama utakuwa umenielewa japo umesema Kiswahili tu.
So ukiangalia mwaka wa 2012 kwa wale makomishona walikuwa pale pia nusu walitoka. Mwaka 2017 komishona yule alikuwa pale alikuwa anaitwa Madam Kombe, hata yeye alitoroka. So tena tunaona 2022 komishona wanne wamefanya kivyao. So pia kitu ingine shida na Wakenya ni hatusomi historia, hatuelewi historia. Ne, au komishona wanne kutoka tunashtuka. Sijui kwa nini tunashtuka when 2012 walitoka, 2017 walitoka. So IEBC si huru, na tunafaa kuona historia, tunafaa kuelewa kutoka kwa historia ya IEBC.
Asante, natumaini amejibu. Sasa tuende kwa alikuwa anafuata Sharon, alafu tutaangalia kama Professor Bravious atakuwa yuko tayari naye atakuja kuingia. Lakini katika kujadiliana na hilo pia tulitazame hili kwamba mahakama kwenye kesi kubwa kama hii ambayo inaweza ikawa na ushahidi mkubwa mwingi sana wa kupitia, umepewa siku 14 tu ya kusikiliza na kufanya maamuzi, yani kutoa hukumu. Je, hizo siku 14 ni siku ambazo zinatosha au ingefaa kukawa kuna siku nyingine zaidi, labda siku 30. Watu wengine wanajiuliza kwamba siku 30 pengine ingefaa zaidi ili kuweza ku exhaust zile evidence ambazo zinakuwa presented kule mahakamani ili kuja na hukumu ambayo inastahili.
Pole, naweza ongezea kwa kitu ndugu yangu ametoka kuuliza saa hii, dakika tu moja.
Hamna shida, hamna shida. Karibu.
So ukiangalia ameongea juu ya sheria, na pia unajua sheria hii ni ya sheria ya 2012 iligeuzwa. Tulitoka ile sheria ilikuwa ya zamani tukaingia 2012. Wale waliandika hii sheria ya 2012 pia uangalie ni akina nani, au ni watu walikuwa wanaangalia maisha yao for the next 40 years. So unapata sheria imeandikwa ndio, lakini sheria haiko clear. Na hiyo sheria imeandikwa ya kwamba akishinda itamfavor na akishindwa bado itamfavor, because hawako wanajua kama watashinda ama watashinda, both ways itafavor. Na ukiangalia sheria ya kwamba ya IEBC, IEBC ni bora Chebukati chairman amesema huyu ndio ameshinda, hiyo ndio sheria. Lakini pia kuna wengine wanataka kusema ya kwamba sheria inasema ya kwamba wote wa saba ni lazima wakubaliane. Unaona? So kuna hiyo sheria ya wasaba ni lazima wakae chini wakubaliane, na kuna hiyo sheria ya bora chairman yeye ndio presiding officer of the presidential, yeye ndio wa nini. So tena ukiangalia sheria ya 2012 walitengeneza pia iwa benefit whether wako kwa opposition ama wako kwa in government.
Kwa hiyo ina maana, samahani Jordan, ina maana sheria yenyewe sasa ina contradiction na jicontradict.
Okay, na
Sheria ina contradictions mingi sana.
So
Ukisoma katiba yetu ya 2012 contradiction.
sawa sasa Yaani sasa kwamba kama sheria inajicontradict, maana yake Chebukati amekwisha muannounce Ruto hapo mahakamani. Hiyo haiwezi kuwa kama favor kwamba sheria inamtaka yeye atangaze, alafu kwenye side two inataka wakubaliane, lakini je, kuna sehemu ina force kwamba hauwezi kutangaza mpaka mkubaliane?
Hapana, sheria imesema presiding officer, kazi ya Chebukati ya presiding officer ni ya chairman wa IEBC. Ule mtu anaweza tangaza nani ndiye rais kutoka kwa general election ni chairman wa IEBC. Haimaanishi wote haijasema mahali wote wa saba wakae chini wakubaliane. Hapana, inasema wakuje wakubaliane kwa mambo ya IEBC, si mambo ya rais. Unaelewa? So sheria inasema wote wa saba wanafaa kukubaliana kwa vitu ya IEBC, lakini ikikuja kwa utangazaji wa rais ni Chebukati ndio anatangaza. So Chebukati alitangaza, yeye alifanya kazi yake, whether alitangaza right or wrong, hiyo sasa hiyo koti ndio itaamua kama Chebukati alitangaza right or wrong, lakini sheria imesema ni Chebukati ndio atayetangaza ndio kuwe official.
Asante. Na kuna kesi wanakuwa wanairifaa ya Maina Kiai kuhusiana na hilo swala. Nadhani tutaweza kulikuta kwenye mjadala wakati wengine wakiwa wanachangia. Sasa Sharon, karibu, alafu Bravious ataongea, alafu Elisante atajiandaa, alafu tutarudi tena kwenye queue nyingine. Na mlioko chini, kama unataka contribute, karibu kwenye stage, na wenzetu kutoka Kenya, kama mko kwenye room na mnataka kuchangia, hata ukiongea kwa Swanglish pia ni sawa tu. Kwa hiyo jisikie huru kabisa, na Kiswahili chenu ni Kiswahili halali, ni aina ya Kiswahili, kwa hiyo tunaelewa vizuri kabisa. Karibu Sharon.
Asante. Jordan, leo mimi nitakuwa msikilizaji zaidi, lakini nitaka comment kidogo kwa sababu mimi sio mtu wa siasa anyway, lakini uchaguzi wa Kenya nilifuatilia kwa kiasi. Kuna vingi, tukienda na title hapo na swali lako, kuna vingi sana vya kujifunza kutoka kwa wenzetu hawa jirani zetu. Wao wana demokrasia sawa, wana issue zao za ukabila na vitu vingine, lakini wana demokrasia ya kweli na they can make changes. Kwa sababu mimi all along, to be honest, yani I was led to believe kwamba Raila ndo atakayeshinda. Sawa, eh? Then Tunaamka asubuhi tunaambia matokeo tofauti, which is good, which is good. Kwa sababu mimi binafsi sielewi kwa nini mwanaume wa miaka 77 bado anataka kugombea urais mradi tu aitwe rais. I don't understand. Kwa hiyo Afrika kuna mengi yanaendelea. Yani kibabu bado kinataka kuendelea kuwa rais. I don't think that's appropriate, honestly, I really don't. Ni uroho wa madaraka, lakini mi nimefurahi sana matokeo yaliyotokea kwa wenzetu hawa. Kwa hiyo tujifunze hivyo, kusiwe na chama ambacho kina dominate kama sisi. Tuna chama kimoja tu kina dominate na mpaka leo tuna brainstorm like tufanye nini. Kwa hiyo hicho cha kwanza cha kujifunza kwamba tuache haya mambo ya nani, tuangalie realistically siasa yetu inaenda wapi na hawa ambao ni hao hao kila siku wanatusaidia au inakuwaje? Vitu kama hivi inabidi tu brainstorm. Nafikiri hicho ni kitu kingine cha kujifunza kutoka kwa ndugu zetu hawa. Nafikiri nimemaliza. Mimi nitaendelea kuwasikiliza watu, kuna mengi ya kujifunza hapa, naona kuna watu wanajua vitu vingi sana. Asante Jordan.
Asante sana. Sasa Profesa, sijui kama uko tayari, Profesa Bravious. Kama upo tukaribishe, kama utaomba muda zaidi pia tutaelewa. Karibu.
Sijui kama niko sehemu nzuri Jordan, kama nitakuwa sikiki nitaomba ni uniambie.
Ila hapo unasikika vizuri kabisa.
Asante. Nimefurahi kuhusu mada ilivyokaa, tunajifunza nini, kwa sababu naelewa kwenye jamii ya Kitanzania tumependa wakati fulani tunapenda kuridhika na mazingira yetu, na pale ambapo kuna kuwepo na mazingira tofauti mengine, hata kama tunaweza kujifunza jambo fulani, huwa tunapenda kujustify matatizo tuliyonayo ili kumassage interest za watu fulani, lakini nitakuja kwenye hiyo baadaye kidogo. Nilitaka niseme vitu kidogo ambavyo kwanza nimevisikia. Mimi sio mwanasheria, lakini in principle kuna vitu naweza kuvisoma na kuvielewa vizuri, na kama mwanafunzi wa Constitutional Economics pia nadhani naweza nikaelewa masuala fulani. Sifikiri kama sheria inaweza kuwa juu ya katiba. Sheria inayosema tume au commission au wakubaliane ni sheria ya uchaguzi, iko kwenye regulations, ni section ya 80 ya uchaguzi wa Kenya. Lakini explicitly katiba inasema ni nani anaweza kumtangaza rais, returning officer. Kwa hiyo hata kisheria tu ni kweli tutasubiria mahakama, lakini sheria haiwezi kuwa, nafikiri haiwezi kuwa juu ya katiba. Namba mbili, tendo la kupiga kura ni sehemu ya watu kuexpress sovereignty yao. Sasa watu hawezi kuexpress sovereignty yao alafu eti mkawa na chombo ambacho kinakwenda tena kuamua juu ya sovereignty ya watu. Watu wampiga kura. Kwa whether unataka kuwa na sheria ambazo zinaweza kuregulate uamuzi wa watu, hilo ni jambo ambalo pia linaweza likawa ni hatari, labda tunaweza tukajifunza tukalijadili zaidi, lakini logically watu wamekwenda kupiga kura, wamempigia mtu au wamemkataa mtu fulani kwenye box la kupiga kura. Mjadala wa kwamba watu hawa hawajakubaliana juu ya hicho watu walichokiamua, nadhani ni mjadala ambao hauna afya sana. Lakini more importantly, uchaguzi ulikuwa na taratibu, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na tume yenyewe walisisitiza mara nyingi kwa wagombea kwamba jamani, matokeo ya uchaguzi yako vituoni. Matokeo ya uchaguzi ni form 34A. Jamani, hatutatangaza matokeo mengine, matokeo mnayo huko, mnayajua. Kwa hiyo watu walikwenda kwenye mchezo wanajua matokeo yako wapi, na kulikuwepo na process.
Toka vituoni mpaka siku karibia ya 4 au ya 5, karibia 4, hakukuwa na tatizo. Watu wakasema uchaguzi mzuri, waangalizi wanasema uchaguzi mzuri, wahusika wanasema uchaguzi mzuri. Lakini ilivyoanza kuwa clear ni nani anaibuka mshindi, tukaona haya ambayo yamejitokeza. Tutasema ambayo tunaweza kujifunza, ni jambo la kujifunza sana kwenye mifumo ya kidemokrasia. Na hasa hapa niseme watu ambao, kwa mfano kwa muktadha wa Tanzania, watu ambao wamekuwa wakati fulani wanataka kushabikia tu siasa za upinzani, lakini wakataka siasa za upinzani ziwe na maana tu, au I mean siasa za upinzani ziwe demokrasia tu pale ambapo wao wanashinda. Wao wanaposhindwa, hiyo sio demokrasia. Lakini tutaliona. La tatu, la nne, Jordan na wenzangu hapa, ni hivi vitu, kuna vitu viwili hapa. Kuna matatizo kwenye mifumo ya kisiasa, lakini pia kuna matatizo ambayo ni manufactured kwenye, walau tatizo kubwa tunalo kwenye demokrasia leo.
Dr. Bravious usikiki?
Mimi nilifikiri labda na mimi network imenitoa, sasa nikawa kumbe amepotea yeye na hayupo kabisa, ametolewa.
Bwana mimi namuona yuko hapa, lakini mic imezima.
Jordan mimi simuoni.
Mimi namuona mic imefungwa.
Wewe refresh tu utamuona, maana mimi nimerefresh hapa yeye kapotea.
Lakini alikuwa anaongea point moja hapo ya msingi yani sana.
Na of course anaweza akarudi. Yaani ukirefresh tu utamuona hayupo.
Okay, labda wakati tunamsubiri labda Elisante angeongea mpaka atakapokuja. Elisante.
Yes, asante Jordan. Of course ni mjadala mzuri kwa sababu toka mchakato wa uchaguzi wa Kenya ulipoanza, nadhani tumekuwa na mijadala mingi hapa Clubhouse na mpaka sasa ambapo kuna kesi iko mahakamani. Nadhani moja ni hili ambalo Dr. Bravious amelieleza. Kila mtu anafahamu kwamba wakati mchakato wa uchaguzi ulipoanza, tulipotoka siku ya kwanza baada ya kupiga kura, nadhani timu zote mbili, timu ya Raila na ya Ruto, kwa nyakati tofauti, nadhani hawakuwa na malalamiko yoyote, na kama tunavyosema kwamba mchakato uchaguzi ni mchakato, na hasa hata ukisoma petition ambayo Raila Odinga ameipresent, nadhani zaidi wamezungumzia rigging, kuhakiwa kwa mchakato, systems and everything, ambayo ni process, it's not a one day thing. Na hata juzi umesikia kwamba hata wanazungumzia hata kwamba kulikuwa kuna vitu vimetokea even before. Surprise ni hiyo kwamba toka kura zimepigwa mpaka siku ambayo ndio matokeo yanatoka, ndio tumemwona Cherera na wenzie wakajitokeza wakikataa matokeo almost 3 hours, sababu hapa tunazungumzia mtu kukataa matokeo ndani ya masaa 3 kabla ya kutangazwa. Na reflection yake ikawa sasa kwamba mchakato wote umeshindwa, ni mchakato wote ni mbovu, kulikuwa na hacking, kulikuwa kuna wizi toka mwanzo and everything, which is to me ni one jambo la kujifunza ni kwamba katika Afrika licha ya kwamba na haswa Kenya ambayo maybe sisi wa Tanzania tunajifunza mengi and in really we have a lot to learn, we still have a lot to learn, lakini bado inatueleza kwamba Afrika ina aina ya wanasiasa ambao sio wanasiasa ambao wanapigania maslahi ya watu kama ambavyo wanajaribu kujinasibu bali ni wanasiasa ambao wana matarajio na mitazamo yao wenyewe ambayo interest zao zisipofikiwa then kila kitu kwao ni kwamba it's bullshit. That is what Raila Odinga is trying to tell us. Anatueleza kwamba bila yeye kushinda mchakato ni mbovu. The problem, and this is basically the problem kwenye nchi nyingi za Kiafrika, haswa inapokuja kwenye swala la demokrasia kwamba it's only the election is a democratic process, free, fair and credible pale tu ambapo ninyi mnashinda. Anaposhindwa mwingine basi ni mchakato ni mbovu, kura zimeibiwa, utaratibu ni mbovu. Wonderfully, kama mchakato umekuwa rigged from the beginning, kwa nini umeongoza, umeshinda, maybe kwa nini Azimio la Umoja imeshinda kwenye kura za wawakilishi wengine kama maseneta and everything, but they don't mention that kwa sababu Raila hajashinda, then sasa mchakato wote umekuwa. That is one of the lesson ambayo tunajifunza kwamba katika Afrika bado tuna wanasiasa ambao wanang'ang'ania kuingia madarakani si kwa interest za watu bali au matatizo ya watu, but zaidi ni kwa interest zao wenyewe, na hizo interest zao zisipokamilika, zisipotimia in any way, wao wanaona kwamba kila kitu ni kibaya. That's one of the lesson ambayo mimi utaniambia nimejifunza, na that lesson is from Raila Amolo Odinga. Of course this is the first time anagombea, anashindwa, and presumably alitakiwa kushindwa toka mwanzo kwa sababu nyingi ambazo zimemfanya ashindwe kwenye uchaguzi huu. Zingine ni makosa technical ambayo yeye mwenyewe amefanya na timu yake, ikiwepo rais aliyeko madarakani mwenyewe kujitokeza public kusema anamsupport. That is one important, but hiyo ni lesson mojawapo ambayo tunajifunza. Lakini la pili, on the other hand then, Kenya ni wametengeneza mfumo ambao hata kama si mzuri sana, hata kama kuna rigging, kuna tribalism, kuna makundi kwenye tume ya uchaguzi ya IEBC, lakini angalau Kenya wametuonyesha kwamba wanaweza wakawa na mchakato ambao hata kama kuna rigging au hata kama kuna malalamiko, lakini kuna sehemu ya watu kubreathe. Unakuona kwamba licha ya kwamba Raila ana hasira na watu wake and everything, lakini at least tayari from the beginning wamejifunza kwamba kuna sehemu inaitwa mahakama ambayo angalau inaweza ikaiheal nchi. We know in any way kwamba rivalry ambayo ilikuwepo kati ya William Ruto na Raila Odinga, na especially kwa sababu rais aliyekuwa anaondoka madarakani anamsupport Raila Odinga au yuko against na makamu wake William Ruto, then tension ilikuwa kubwa na wengi huenda tulifikiri vibaya kutokana na yaliyojitokeza 2017 na mambo kama hayo. Lakini kutokana na kwamba wenzetu walijifunza kutokana na matatizo, wakajitahidi kutengeneza mfumo angalau hata kama si mzuri sana huu wa mahakama, kwamba mtu inapotokea hajaridhika na matokeo, hajaridhika na mchakato, isiwe ni kuingia barabarani kama ambavyo tumeona mwaka 2017 Wakenya wakauawa, lakini kuna mchakato ambao at least people can go there waka breathe. Angalau sasa hivi hata kama mahakama itasema nini, lakini Kenya ile tension ya kwamba Ruto ndiye ametangazwa imepungua kwa kiwango kikubwa.
Correction kidogo, 2007.
George, kidogo unasemaje George ndugu yangu?
Nilikuwa nasema 2007, alikuwa anasema 2017, lakini alikuwa anamaanisha ni hiyo hiyo 2007 ndio watoa kule kwenye walikuwa.
Yeah, thank you very much, George. Yeah, exactly. Yeah, ni 208, 207, 208 ndicho ninachomaanisha. Kwa hiyo ni lesson positive ambayo sisi wa Tanzania mnafahamu kwamba hapa kwetu Tanzania, na Bless amezungumza hapa kwetu Tanzania, licha ya kwamba hatujawahi kuwa na historia mbaya maybe kama Kenya, nikizungumzia 207, 207, 208, lakini bado hapa kwetu leo hii mwanasiasa akishindwa angalau hakuna ile patience ya kwamba tuna mahali pa kwenda pa kujitetea. Lakini kwa Kenya, kwa president ambayo imekuwa set baada ya uchaguzi wa marudio ule, imetupa funzo kubwa, na nadhani nchi zingine nyingi za Kiafrika ikiwepo nchi yetu tunatakiwa tujifunze kwamba At least tunatakiwa tutengeneze mfumo wa mahakama kama mahakama ya juu ya Kenya ambayo ina uwezo wa kuwaruhusu watu in case kuna scenarios kama hizi, hata kama complaints or malalamiko yoyote sio valid, lakini at least kuna mchakato ambao uko trusted to the extent kwamba mtu kama Raila Amolo Odinga ambaye ni anataka tu ashinde urais anaweza akaamini kwamba nataka niende mahakamani. That is the positive lesson ambayo tunaweza kujifunza. It's very difficult to determine what is going to happen. In fact, mimi nimejaribu kusoma petition ile ya walio present Raila Amolo Odinga, ame raise concerns nyingi, lakini of course kuna mtu alizungumzia hapa, mimi si mwanasheria by then I have to declare, lakini of course kuna vitu vingine ambavyo you can understand, si lazima uwe mwanasheria sana. However, kuna mambo ya kisheria, lakini ukiona concerns nyingi, kwa mfano, kama mchakato ulikuwa rigged, kama mchakato haukuwa mzuri, kama mchakato ulikuwa tayari compromised since the beginning, kama William Ruto kwa mfano hajapata 50 plus votes kama ambavyo mchakato, I mean, petition inasema, then how comes Raila anasema anatakiwa yeye awe declared the winner? It doesn't make any sense. It's the kind of ridiculousness tunayoizungumza kwa wanasiasa wetu. Then are we going to the runoff? Cha pili, on the other hand, huyu mama ambaye mmemwona Cherera, kama alivyosema Bless at the beginning, alikuwa ni PS wa Ali Hassan Joho, governor Mombasa. Mnajua Ali Hassan Joho ni kiongozi wa ODM, ni mtu wa Raila Odinga, the die hard fan wa Raila Odinga. Then how comes today in any way kwa mtu tu yeyote mwenye akili ya kawaida kwamba huyu mtu yuko kwenye kundi hili ndiye anayesema uchaguzi umeibiwa, then tutegemee kwamba hiyo ndio justification kwamba uchaguzi umeibiwa. However, of course you can't, the problem ni hilo kwamba kwenye tume kumegawanyika. Kuna ambao wanaonekana wako upande wa Raila akiongozwa na Cherera kwa hiyo association yake na Hassan Joho. On the other hand, timu ya Raila ina mlaumu Wafula Chebukati kwamba ni mtu wa William Ruto and everything and those kind of things. However, huyu huyu Chebukati ndiye aliye deliver matokeo kwa kutumia tume hii ya uchaguzi ya magavana, wabunge, ma MCAs and everything, but hakuna complaint kwenye hiyo, iko tu kwenye urais kwa sababu Raila Odinga hajapata kiti. I think the thing ni kwamba the problem in Kenya for now ni Raila Odinga. Jana nimemsikia Julius Malema, mmemsikia several time, kiongozi wa chama cha EFF Afrika Kusini, ambaye ni miongoni mwa wanasiasa wanaotizamwa sana barani Afrika, amesema one thing kwamba it's a time for Raila Odinga to retire. Aende nyumbani akapumzike, atafutiwe pension. I think he tried several time lakini anatakiwa pia apumzike na legacy nzuri, kwamba licha ya kwamba kuna matatizo ya hapa na pale, lakini ni mtu ambaye amejitahidi kwa nguvu zake zote na kwa maisha yake mengi toka akiwa kijana kujaribu kubadilisha demokrasia ya Kenya. I think ukizungumzia mabadiliko makubwa ya Kenya, the way yanavyoandikwa na ambavyo yanasomwa kwenye maeneo mbalimbali, Raila Amolo Odinga utamtaja kama ni mtu ambaye amecontribute kwa kiwango kikubwa kwa demokrasia na maendeleo na mafanikio makubwa ya mfumo wa kiuongozi na wa kisiasa wa Kenya. However, odds were not at upande wake, ndio maana ameshindwa kwenye uchaguzi. Si yeye peke yake, wapo hapa kwetu Edward Lowassa, mnakumbuka ameamua kuondoka kwa sababu tayari imefika muda, point ambayo there is no way you can do. However, hatujui mahakama inaweza kusema nini as of now. I don't think if I am in a position ya kudefine kwamba what is going to happen, but ukiniuliza roughly ni kwamba uchaguzi wowote hauwezi kuwa perfect 100%, and that is to be straight. Complaints here and there, haswa kwa wale wanaopoteza, wanaoshindwa, na naamini kwa timu ya Raila Odinga ni kwamba demokrasia ni pale pia ambapo unakubali matokeo pale ambapo unakuwa hujachaguliwa, then waifanye, wasirudishe Kenya kwenye matatizo ya 2007 2008 ya mauaji ambayo kwa kweli sasa hivi watu wengi wamefurahi kwamba Wakenya wamekuwa ni watu ambao wamekuwa patient, na hata ukisikiliza vijana walioko mtaani, hata siku matokeo yalipotangazwa kwa mfano, licha ya kwamba kuna vitu vidogo vidogo kwenye baadhi ya maeneo kama Kisumu ambayo ni ngome ya Raila Odinga, zile rabsha kidogo na nini, lakini kila Mwafrika na hasa sisi wa Afrika Mashariki, hasa wa Tanzania ambao sisi wa Kenya ni kama ndugu zao, tumefurahi kwamba wenzetu wanaweza wakafanya uchaguzi. Hatutafurahi kuona wanasiasa wakijaribu kuitumbukiza Kenya kwenye matatizo na watu wakauana. That is what I can say for now. Asante sana Jordan. Nadhani kwa sasa naweza nikaishia.
Jordan, wacha niongeze kitu kidogo, niseme
Asante. Asante kidogo, asante. Oh, na Bless unasemaje? Dakika moja.
dakika moja. Wacha niseme hard work will always beat talent. Baba alipoingia kushikana mikono na Uhuru Kenyatta, baba alikuwa kwa serikali, naye Ruto hakuwa technically kwa serikali. Na ilisemekana ya kwamba hakuna mtu anayepigana na serikali ataiingia serikali, na ndio maana Azimio, chama ya baba, they took a relaxing mode towards the election because ukiangalia hizo form 34As zingine hakukuwa na agents wa Azimio kusign. So basically Azimio hawakutuma agents wao all over the country in all polling stations kwa sababu walikuwa washa assume kwa sababu tuko kwa serikali, hii kitu ni yetu. Naye Ruto naye akajua, unaona alianza hata campaign 4 years ago. Yeye alianza kwenda mashinani miaka 4 iliyopita. Amekuwa akifanya kazi kuanzia hizo. Naye baba alianza kazi miezi 6 zimepita kwa sababu ya hiyo assumption. So hard work will always pay. Na ukiangalia Ruto is a very hard working man.
Excuse me. Bless. Sorry, Shayu.
Asante kidogo, sambaza kidogo dakika moja.
Shayu. Kuna
Unasemaje?
Bless hapa ametuambia, sorry Bless, lakini hiyo vile umesema about Ruto na hiyo Azimio agents, kuna vile there was a thing that was going on and it is allegedly that wakati Ruto alikuwa ndio alianza mapema 27, 2013, 20, no, 2012, 2013, around 2013 ndio alikuwa ameanza hiyo kuchangia kwa the president wakati huo. I'm just talking here, Blessed. I have my own points nitaweza kuongea, lakini as it is, I'm just throwing one little nugget here. It is alleged that, na ilikuwa kwa mitandao, kwa watu wa Azimio walikuwa wanalipwa kama 1,000 per day hao agents, na watu wa Ruto walikuwa wanalipwa 3,000 per day. Sasa hiyo ndio labda ilikuwa inachangia, sio watu wengi walikuwa wanaingilia kufuatilia sana huo kwa agents. I think Bwana Ruto alikuwa na a bigger parcel of pesa to pour out kwa agents and they were being treated much more better. That was an alleged, so maybe that might have been one of the things that ilikuwa haijafanya watu wengi wako huko kwa hiyo some polling stations. I'm just saying.
Na pia kuongezea, nasikia agents wa Azimio walikuwa pia wanalipwa na Ruto wa turn a blind eye towards some results.
See.
So now this goes down to huyu mtu amefanya nini yake, amefanya research yake, amejua nini na amejua kucheza. Alikuwa, it was part of the plan. Hence now hard work haimaanishi kila kitu ni straightforward. Hata hizi vitu za kando kando is part of the hard work that walifanya kuhakikisha ako in power. Sijasema ameingia in power the right way ama the proper way, lakini ndio nakwambia that he did more. There is more that was done other than Azimio who assumed because we were in power we'll win this thing.
Yeah, that's true. Now, Shayu, nipatie just one minute.
Asante. Sambaza kidogo.
Nipatie just one minute. I just wanted to sum up everything Elisante alikuwa anasema, and maybe I'll leave because it's gonna just a little bit of time. Just niwe radhi kidogo. Elisante, ulisema vizuri sana kuliko vile Ruto na Raila walikuwa wanafanya, but ukirealize everything na hii ili culminate since 2007. 2007 kuna wakati Ruto alikuwa amekaa KICC, agent alitoka kutoka kwa polling station na hiyo form 34, hiyo returning officer aliwatumia picha ya form 34A kutoka kwa polling station. Alipofika numbers hazikumatch, wakafanya press conference na ikaleta shida. Hiyo story ilifungiwa hivyo.
Now, bringing it forward kuja for 2022 election, hicho chama cha Ruto UDA Kenya Kwanza wakasema wanataka hizo forms ziwekwe kwa internet, period. Hawataki anything else, ati ifanywe nini nini nini. First we have to see it kule, na ndio kesi ya Maina Kiai inasema kwa polling station ndio everything inamalizika huko. So wakimaliza agent ana sign, we agent una sign na kila kitu, and this time mlikuwa mnapiga picha, so kuna forensic evidence ya picha watu wako nazo, wa agents wote wako hapo including Fifth State na IEBC kabla watume picha. So ukisign umesign kila kitu, maneno yameisha hapo. Kulingana na Raila Odinga, if not for Raila Odinga, as much as tunamwangalia in the light of yes, anakataa kila wakati hii kura kwenda a certain way, sometimes si lazima kuwa anataka ashinde, but it is ile nia yake ya kwenda kukataa kura kusema ni hivi, ndio anaenda kwa Supreme Court. Wakienda kwa Supreme Court, Supreme Court ina analyze each and every determination. The last time ile Kenyan election ilitoka in 3 days ikaleta shida. This time Chebukati akachukua 7 days full term because alikuwa anataka ku make sure that everything is done right, asiende kwa Supreme Court arudishwe because of the procedure of what he had done, and that is why everything had to be thorough. If you notice right now, chochote kinaongeleshwa, hata tukianza kuongea hapa, wakienda kwa ile form 34A, case closed. You don't have to go anywhere else. Na ndio hiyo Maina Kiai case starts there. So hapa hii what they are fighting for right now hapa it's just optics, if I may say so, but it's just to get the procedure done. Ndio maana ile kutoka pale hii 34B na C iseme okay, by the time Chebukati anatoa all the results, kila kitu kiwe sawa in a way that is right na ita match 34A. That's all I had to say. Asante sana. Pole Shayo.
Haina shida, shukrani, shukrani. Dr. Bravius, mwanzo ulitolewa na mtandao, sijui kama sasa hivi upo na kama unaweza kuendelea na mchango wako, alafu tutakuja hapa kwa Mr. George. Dr. Bravius upo?
Asante Camacho. Sijui nilipotea wapi, lakini pia nianzie hapa alikosema mzungumzaji aliyepita kwamba sawa, sio kwamba anataka tu kushinda. Mimi nafikiri kuna watu hapo wanapenda kufanya siasa, ni wanasiasa na nini. Mimi sikubaliani na theory ya kwamba, sio tu sikubaliani naye, nadhani theory ya kwamba Raila anaingia kwenye uchaguzi ili kudevelop jurisprudence ya Kenya, anaingia kwenye uchaguzi ili ya sanitize demokrasia. Nafikiri si theory sahihi sana kwenye siasa. Raila Odinga anakwenda kwenye uchaguzi kushinda uchaguzi ili aendeshe dola, atekeleze yale ambayo ametamani kwa muda mrefu kuweza kuyafanya. Sasa mambo yanapokuwa yameharibika, hii hoja inaibuka kwamba Raila akwenda kwenye uchaguzi ili baada ya uchaguzi abebe yale makabrasha Supreme Court. Raila amekwenda kwenye uchaguzi kushinda uchaguzi. Sasa kuna tatizo, labda kwa sababu tunasema mafunzo, nimetaka kuingia kwenye hiyo hoja kwa sababu nafikiri ina umuhimu. Kuna mafunzo. Watu wengi ambao wamefanya kazi na Raila Odinga kwa kweli, kwa sehemu kubwa sana wamemwangusha, hawajatekeleza wajibu wao vizuri, na pale ambapo mambo yameharibika, wao wamejali sana nafasi zao au wamepata pesa na maisha yaendelee, na baada ya hapo wanaanza kuzungusha watu na kuanzisha vihoja fulani fulani kwenye vitu ambavyo kimsingi utajua kwamba na kwenye siasa hizi una watu wanafanya kazi kwa bidii kwa kweli, wanafika walikofika kama Raila Odinga, alafu wanajitokeza watu wanataka kuhang kwenye koti lake. Wanafahamu wana malengo ya kufika sehemu fulani, lakini hawatimizi wajibu wao vya kutosha. Leo unakuja unasema, au mtu anakuja anasema kama ambavyo Wanafanya kina Profesa Makau Mutua eti tunakwenda mahakamani, tunakwenda kupinga. Kitendo cha wewe kwenda mahakamani hasa kwenye mchakato wa uchaguzi kama wa Kenya, moja ni kwamba umeshashindwa uchaguzi. Namba mbili, huwezi kueleza mtu mwenye uzoefu wa kutosha wa kisiasa kama Raila Odinga kwamba eti alikwenda kwenye uchaguzi alafu akaacha maeneo fulani hana nini? Hana agents. Jamani, ninyi hapa mmefuatilia historia ya chaguzi kwenye bara letu. Actually kilichofanya mabadiliko makubwa ya kisiasa kwa mfano kwenye maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto kama za Kenya, kwamba eneo fulani tu linawapigia watu kura sana, au kuna wasiwasi kwamba sio kweli kwamba watu wanapigiaga kura, ila watu wana inflate figures. Kwa mfano Nigeria, strategy zote zimeonyesha kwamba njia ya kudhibiti hilo peke yake, njia ya kudhibiti jambo hilo, njia pekee ya kudhibiti hilo jambo ni kwamba hakikisha una agents kwenye kila kituo. Hakikisha una agents wanaoweza kweli kulinda kura zako. Hakikisha wanafanya hiyo kazi vizuri sana. Sasa leo kuna hoja inaibuka kwamba hawakuwa na agents. Sio failure kwa kweli moja kwa moja kusema kwamba ni failure hasa ya Raila Odinga. Ni failure ya, sio failure pia, ni umamuma fulani wa watu kwenye secretariat ya Raila Odinga ambao wanataka kutumia nafasi hiyo sasa kusema kutengeneza stories kwamba uchaguzi huu haukuwa huru na haki, tunahitaji kwenda mahakamani. Lakini nataka kuunderline hiyo point. Hakuna mwanasiasa wa level ya Raila Odinga anakwenda kwenye uchaguzi eti baada ya uchaguzi a develop jurisprudence ya nchi husika. Unapokwenda mahakamani baada ya uchaguzi kwenye mchakato kama wa Kenya, point ya kwanza ni kwamba wewe umeshashindwa uchaguzi. And I wanted to make that very clear. Sasa nilikuwa nataka kumalizia Kamacho yale masuala mawili matatu nilikuwa nasema awali. Nilikuwa nasema kwamba tusije tukapoteza masuala hapa ya msingi. Kuna mgogoro wa asili. Kuna migogoro inakuwa manufactured. Kwa as much as tunataka kuona changamoto ziko wapi, na sisemi kwamba hakuna changamoto. Nataka kusema kwamba mgogoro au kinachoitwa mgogoro au kinachoanza kuanzishwa kama mgogoro nchini Kenya ni mgogoro ambao umekuwa manufactured. Na unakuwa manufactured kwa sababu ya interest za sura mbili. Interest za kianaharakati, na hili ni muhimu kujifunza. Narudia tena, ni muhimu kujifunza. Rafiki yangu Kaka George yuko hapa. Unapokuwa mwanaharakati wa kiraia, wa haki za kiraia, haki za kiuchumi, haki za kimifumo, usijigeuze kuwa kama wale walioleta mageuzi barani Afrika, waliopigania uhuru barani Afrika, na baada ya kuleta uhuru wanang'ang'ania kubaki madarakani, hoja yao ikiwa sisi tulileta uhuru, kwa tunastahili kuendelea kuwaongoza. Actually kwamba wanaharakati wa leo utakosa maana kabisa na watu wataacha kuamini wanaharakati. Nimetoa mfano wa kilichokuwa ambacho kinatokea kwenye uchaguzi unaoendelea hivi sasa wa Angola, na hiki nchini Kenya kinaleta tatizo tunaloliona hivi sasa kwamba interest za kiwanaharakati kwa upande mmoja, kwamba huyu ni mtu amepigania mabadiliko, amepigania demokrasia, ni muhimu akamaliza siasa zake kwa kuwa rais, sio mshahara wa kiwanaharakati, sio mshahara wa kimageuzi tunapata. Na hata ukiwa mshahara wake ni muhimu ukafika kwenye urais ukiwa umepitia hizo njia za kidemokrasia. Upande wa pili nilikuwa nasema ni wa state, kwamba hata pale ambapo mnakuwa mmetengeneza mifumo, hata pale ambapo mnakuwa mmejiridhisha au mnapiga hatua, na sisemi kwamba mifumo ya Kenya imekamilika, lakini tumeona mifano mingi kwamba katika mazingira hayo watu ambao wana maslahi yao kwenye hiyo mifumo wanatendi kucapture demokrasia. Hivi sasa kuna hicho kitu barani Afrika kinaitwa democracy capture, na njia mojawapo kubwa ni hizi institutions zenyewe kutengeneza public opinion, kuonyesha kwamba institutions haziwezi kufanya kazi, we don't need institutions. Ndicho kinachotokea hivi sasa kwa IEBC.
Kama ambavyo sio jambo jipya, Ivory Coast mgogoro wao mkubwa wala kuanzia sehemu ya mbali, ulianzia kwa kuigawa tume ya uchaguzi. Sasa sisemi kwamba tume ya uchaguzi ya Kenya watu waliomo hawana pande, na actually itakuwa ni vigumu sana kusema kwamba utakuwa na watu ambao hatakuwa na hizo pande kwenye siasa ambazo ni machua kwa kiasi fulani. Siasa Kenya ni machua kiasi fulani na zina ushindani mkubwa kwa kiwango kama cha uchaguzi wa Kenya. Sisemi kwamba hao watu hataweza kuwa na pande, lakini ni watu wanaofanya kazi kwenye tume za uchaguzi ni watumishi wa umma, na kuna misingi fulani ya utumishi wa umma, uwe Marekani, uwe Kenya, uwe Tanzania. Unapoweza kushindwa hata kudhibiti kanuni za kawaida kwamba sikubaliani labda na jambo fulani, lakini kuna utaratibu, kwa sababu ni kama corporate body na kuna utaratibu wa kawaida. Unaweza ukaweka mambo yako ili in case kuna swala linakwenda mahakamani, kwenda sehemu nyingine, linaweza kutumiwa. Lakini unasema muda wa kutangaza uchaguzi umefika, alafu ukubaliana na hayo maswala, unaitisha press conference pahala fulani, una disown yale matokeo, na actually hautoi hoja ya msingi, unasema nitakuja kutoa hoja baadaye. Ni kipimo tosha kwamba mgawanyiko wa IEBC jinsi ilivyo, na hasa pia kwenda na maneno yale aliyosema waziri mkuu mstaafu kwamba ikiwepo tukirudi kwenye uchaguzi au tukitaka kwenda uchaguzi, actually hataki uchaguzi, anasema amtangaze kuwa mshindi, lakini tukienda kwenye uchaguzi hapaswi kuwepo Chebukati, anapaswa kuwepo Cherera. Unaona kabisa kwamba institution ya IEBC inaweza kuwa na mapungufu, lakini sio mapungufu ya kiwango ambacho wanasiasa ambao wanafikiri wanatakiwa kulipwa kwa masuala kwa sababu ya jitihada zao za kianaharakati na huko walikotoka wanajaribu kuyatengeneza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza hizi institutions pia kwenye maeneo kama ya kwetu, ni muhimu sana tukafahamu kwamba tunaweza kuwa tunatengeneza institutions, unaweza ukataka kutengeneza hizo institutions, lakini kuna nyakati ambazo institutions zenyewe zinaweza zikatumiwa kumanufacture matatizo au kumanufacture migogoro kama huo unaotokea. Point yangu ya mwisho Macha kwa sasa, kuna mwanasiasa mmoja Marekani amekuwa akinukuliwa sana, mtaalamu wa masuala haya James Baker, aliyesema kwamba personal anaelewa ni kwa kiwango gani ina frustrate kupoteza uchaguzi wa urais kwa margin ndogo, kwa margin ndogo. Na tatizo ambalo ni kubwa ambalo nadhani kwa maana ya mafunzo kwamba tunataka kwenda kwenye demokrasia, lakini tunafikiria kwamba demokrasia ni kitu au ni tool ambayo ni lazima itoe matokeo yanayoonesha uwazi mkubwa kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa. Kwamba ili demokrasia iwepo unahitaji kuona mwanya, unataka kuona clarity kiasi hicho, unataka kuona ushindi ambao ni crystal clear. Actually kinyume chake ni sahihi kwamba demokrasia haihitaji hilo. Actually demokrasia inapaswa kupimika hata pale ambapo kuna kuwepo na changamoto, ambapo kuna kuwepo na ushindi mwembamba mno. Na hiki ndicho ambacho nadhani kinajaribu kutokea. Ushindi ni mwembamba sana, na kwa sababu watu wengine hawakuimagine kama wanaweza kushinda uchaguzi, kwa hiyo zinatumika kila njia za kujaribu kuonesha hapana, uchaguzi huu haukutoa mshindi, kwa sababu tu kuna margin ambayo ni rahisi kuargue wala kwenye public, kama ambavyo kinatokea hivi sasa. Inaweza kuwa kwenye public na kusema kwamba matokeo tunayoyaona hivi sasa hayakutoa mshindi ambaye ni sahihi. Kwa hiyo inaleta kwenye hoja ile ambayo imekuwa ikitumika kwenye katiba na kwenye mifumo ya kiutawala ya kujaribu kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana katika mazingira ambayo anawakilisha watu wengi. Kwa hiyo unakuja unasema hatutataka mshindi ashinde tu kwa idadi ya kura nyingi, lakini tunataka mshindi ashinde Kwa kupata nusu ya kura zilizopigwa, na kwa mfano kwa msingi wa Kenya sio tu nusu ya kura zilizopigwa, walau na kura moja, alafu unasema walau kwenye majimbo 24 ambayo ni takriban nusu ya majimbo yote apate walau robo ya kura hizo. Kwa hiyo unapokuja na kigezo cha aina hiyo, kinachoonekana hivi sasa ni kwamba ikiwa kuna watu au kundi la watu alikubaliani sana au alitaki kukubaliana sana na mambo ambayo watu wameamua kwenye uchaguzi, ni rahisi kutumia hizo njia, kwa sababu hizo njia ni nyembamba mno. Yaani mtu atashinda kwa sababu ukiangalia kura ambazo zinamfanya Ruto kwa mujibu wa IEBC avuke nusu ya hizo kura ni kura 69,000 peke yake. Hesabu ambazo wanazifanya IEBC, I mean Azimio, sasa japo wanasema watangazo washindi, ingawaje wanaonesha bado kwenye petition yao kwamba wameshinda uchaguzi, kwa sababu wanaonyesha mgombea wao ana asilimia 48 na wanakubali kwamba Ruto ana asilimia 49.9, lakini wanasema kwamba amekosa kura 400 kufikisha hiyo asilimia 50 ya kura zote. Kwa unaweza ukaingiza nchi au kaamua kwa sababu ni swala la public perception, ukaamua kucheza na hizo taratibu ambazo ni ngumu kidogo, kwa sababu kama uchaguzi unakuwa na ushindani kama ulivyo, ambazo ni ngumu kidogo kudhibiti weaknesses zake hizo ambazo zinacheza kwenye public perception, na wewe ukaamua kuzipeleka kwenye upande wako ili uamue kutengeneza mgogoro ambao wakati mwingine sio wa lazima. Na mwisho kabisa ni mimi nafikiri ni vizuri sana watu wanaotaka au wanaodai mabadiliko, watu wanaoendesha harakati za kimabadiliko kukubali kwamba narudia, kukubali kwamba demokrasia sio chujio la maadili. Demokrasia sio chujio la maadili, kwa sababu kuna mjadala umeibuka na umekuwepo siku nyingi kwamba oh, Ruto ni mchafu. Sasa as much as mimi naamini kwamba sio mchafu kama ambavyo wanajaribu au sio mchafu kuliko wachafu waliokuwa wanagombea nao, lakini for the purpose of discussion tuassume kwamba ni sawa huo msimamo wao. Wanaamini kwamba ni mchafu. Na Bless hapa alikuwa anasema kwamba Wakenya wana tabia sijui ya kuchagua watu ambao sio wazuri, sio. The point ni kwamba the African intelligence, wasomi wa Kiafrika wanataka kuromanticize demokrasia. Demokrasia haichuji, sio chombo cha kuchuja maadili au kuchuja kiwango cha maadili kwenye jamii. Demokrasia ni zana ya kuhakikisha kwamba jamii husika itaweza kuexpress sovereignty yake. Full stop. Kwa kama mchakato huo watu wamesema sisi tutamchagua mchawi na ndio tunataka tuongoze, tutakwenda kupiga kura, tutampigia kura, atatuongoza huyo. Huwezi ukablame hilo kwa demokrasia, na huwezi ukasema kama ambavyo nasikia watu wengine wanasema kwamba eti demokrasia ikimisbehave tunatakiwa kuchukua hatua fulani. Kwa hiyo hapa kuna mjadala kwamba eti demokrasia imemisbehave. Kwa hiyo kwa sababu mtu ambao wanafikiria kwamba alistahili kushinda uchaguzi hajashinda uchaguzi, na wanaofikiria kwamba yeye ni msafi kuliko hata mke wa Kaisari anastahili kuwa rais, kwa ni lazima tutafute njia zozote za kufika hapo. Katika kufanya hivyo tunaleta matatizo makubwa mawili. Mosi, uhakika wa wale wanaotuongoza katika kuleta mabadiliko au kuamini wanaoleta mabadiliko kutaleta shida. Hapo Jordan umeshare hicho kitu cha Githongo, na mimi naamini kama namwamini kama crusader muhimu wa kupigana na rushwa katika maeneo yetu. Lakini watu waliofuatilia uchaguzi huu na hivyo vitu vinavyosemwa, na sitaki kusema kwamba nisije kujifanya mjuaji sana kwamba mahakama itafanyaje, lakini analysts wa haya maswala ya tehama na hivyo vitu vinavyohusu hivyo, Tayari wameshajua kwamba hiki kitu kiko fabricated, na mtu kama Githongo kwa sababu amekuwa kwenye safari za kianaharakati, angependa labda mwanaharakati ashinde urais, anajiexpose kwa kiwango hicho. The ripple effect ni kwamba watu wataanza kusema kwamba kumbe hata hao wanaosema kwamba tunataka mabadiliko labda nchini Tanzania wanaweza kufika kwenye point ambayo it's either my way or the highway. Danger kubwa sana, hatari kubwa sana ambayo najaribu kuiona kwa watu wanaotoka kwenye eneo la kianaharakati, kwa sababu unaona michezo inayochezwa ya kuhakikisha kwamba hakutakuwepo na ustaarabu, hakutakuwepo na mshindi, hakuwezi kuwepo demokrasia. Mwanzoni walisema tumehesabu, huyu ambaye anamuita mwanaharakati Martha Karua, tumehesabu kutumia kura za kwenye poto, there is no way the tally can be against us. Wakahama kwenye hiyo kwamba sasa poto imeingiliwa, na kabla ya poto imeingiliwa tumeshinda, wametutangaza, waliomtangaza hajashinda. Wanauza matumaini hayo kwa public constituency ya Raila. Wale wanaoshabikia Raila wanaona kwamba ni kweli wameshinda, wanakwenda mahakamani, wanakwenda na figures ambazo zinaonyesha wao wenyewe wanapeleka figures za asilimia 48, wakati wanasema tulishinda uchaguzi, lakini hata wanapozipeleka, wanapotoka nje wanaeleza watu kwamba hapana, tunataka mahakama itutangaze. Sasa mahakama inakutangazaje wakati wanasema umepata asilimia 48? Mwisho tu kaka Macho, nataka kusema kwamba wakati tunajadili si lazima tucondition akili zetu kwamba ya mambo tunayoyaona kwamba kuna tatizo, kuna mgogoro. Tunapaswa kujiuliza ni mgogoro wa asili au ni mgogoro ambao ni manufactured. Na tukijua kwamba mgogoro huu ni manufactured ama ni wa asili, tunaweza kujifunza vizuri mambo tunayoweza kuwa tunajifunza kutokea kwenye uchaguzi huo. Lakini tusijidanganye kwamba hakuna mambo mazuri mengi tunaweza kujifunza. Yako mambo mengi mazuri sana tunaweza kujifunza kutoka kwenye uchaguzi wao. Yako ambayo ni kweli tunayo mazuri yetu, lakini kwa vipimo vipana bila shaka wamekwenda mbele, na wamekwenda mbele au tunajua wamekwenda mbele tukiona vizuri hizo routes mbili, route ya mgogoro wa asili na route ya mgogoro ambao ni wa kutengeneza. Asante sana Macho kwa sasa, niache wengine wachangie.
Asante sana, nashukuru. Moderator hapa ni Shayu, sio Macho. Naona